Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, taarifa iliyotufikia hivi punde kupitia Gangana Info Channel ni kuhusiana na ghorofa moja iliyopo nyuma ya jengo la Sunderland Kariakoo jijini Dar es Salaam limeporomoka asubuhi hii leo Novemba 16 mwaka 2024, ambapo mmoja wa raia wema wanaosaidia zoezi la uokoaji aitwaye Mohamed Amza amesema wamefanikiwa kuwatoa watu watatu huku mmoja kati yao akiwa amefariki, na ameomba greda lifikishwe Kariakoo haraka ili kuokoa wengine, kwa kuwa kwa sasa watu wanashindwa kuwaokoa wengine chini kutokana na kifusi kuwa kikubwa. Tukio hilo limetokea tangu saa 2 asubuhi. Tunaendelea na uokoaji wa mali za watu na watu chini. Tumefanikiwa kutoa watu watatu, kati yao wawili ni wazima, mmoja amefariki dunia. Mpaka sasa watu wapo chini wanaomba msaada, lakini vitendea kazi hakuna. Tumeambiwa linakuja greda, hakuna greda. Ikija inatoa mawe, watu waingie chini kutoa watu. Watu wanapiga simu, wapo ndani, tunashindwa tuingie vipi? Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, ikionyesha video ya klipu ya ghorofa moja ambalo linapatikana huko Kariakoo ambalo limeporomoka, huku kukiwa kuna hisiwa kuwa na watu wafanyabiashara mbalimbali ambao walikuwapo kupitia ghorofa hilo hapo wakiendelea na biashara zao. Kama unatazama kuhusiana na hizi video ambazo unaziona sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, utaona jinsi gani ambavyo watu mbalimbali wakazi, lakini pia wafanyabiashara wa Kariakoo wakionesha juhudi zao za kuhakikisha kwamba wanatoa msaada kwa wale ambao wanahisiwa hapo ndani kupitia ghorofa hilo hapo ambalo limeporomoka huko maeneo ya Kariakoo. Tazama jinsi watu ambavyo wanashiriki katika uokozi. Tazama jinsi ambavyo vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa ndani ya ghorofa vile pale vikitolewa na kurushwa pembeni, huku watu wakiwa wanaendelea kutoa msaada katika kuhakikisha kwamba vitu vinatoka salama, lakini pia watu ambao walikuwepo mle ndani msaada wa haraka unafanikiwa kuwakuta ili waweze kutoka wakiwa wazima. Lakini imezungumzwa na moja kati ya Samaria wema ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika uokozi wa watu ambao wako mle, wapo ndani ya ghorofa hilo hapo ambalo limedondoka, huku akisema kwamba kuna watu ambao bado wapo wanaendelea kupiga simu wakihitaji msaada wa haraka, huku akishauri serikali kuendelea kutoa magreda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi inafanyika katika ile kasi ya haraka na kuhakikisha kwamba watu wanatoka humo ndani wakiwa ni wazima. Bana, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukusogezee update mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kutoka kule soko kuu la Kariakoo, ambapo taarifa ya kuhuzunisha kuhusiana na ghorofa ambalo limeporomoka na ghorofa hilo hapo kukiwa kuna biashara mbalimbali zikiendelea kupitia maeneo hayo hapo. Bamideti Jackson Jambe, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukujuze kuhusiana na yale machache kati ya mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi.